Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Habari yako?
Salama, niko freshi.
Uko poa kabisa? Mbona kama umepoa?
Hapana, sijapoa, nina furaha yani sana, nina amani.
Amani gani uliokuwa nayo? Na
Nina amani na furaha moyo wangu kwa sababu napenda kuzungumza kwa sababu ya Simba yangu. Leo ni siku yetu ya Simba Day na mimi ni mshabiki wa Simba na naipenda Simba na nafurahi. Hiyo ni siku yetu, ni siku ya mwenye nchi. Leo ndio siku ya mwenye nchi, Simba Sports Club mnyama.
Leo ni siku ya mwenye nchi. Kipi ambacho kikubwa unaenda kukishuhudia na unakitamani ukione kwa ukubwa zaidi?
Kwanza kabisa moyo wangu una furaha na amani. Kwanza kwenda kumshuhudia rais wetu Mama Samia. Kitu cha kwanza kimenifurahisha, cha pili kimenifurahisha kuona viongozi wa aina mbalimbali, na chengine cha tatu napenda kufurahi siku yetu leo kutimia, kwa sababu yani malengo yangu ambayo nilikuwa nikiwazia nikifikiria siku gani Mama Samia nitakuja kumshuhudia kwenye Simba yangu, na leo kweli imetimia. Kwa hiyo nina furaha sana Mama Samia kushiriki naye.
Kumbe ulikuwa unamtamani siku nyingi sana mjumuike naye.
Nilikuwa na viongozi wote nilikuwa natamani wafike, na hasa mimi kwa matamanio yangu kwa Mama Samia
Matamanio yako Mama Samia.
kufika hapa siku ya Simba Day.
Kuna watu walisema kwamba wao washazoea kujumuika na viongozi wa serikali, maana wao wanaalikwa hawaaliki.
Wapo ambao kama ndugu zetu wa upande wa pili, sitaki kuzungumzia sana, hao viongozi wa serikali huwa wanawaalika na wanatutambia, lakini wakawa wanatambua hao wa Tanzania na sisi ni Watanzania, sisi sote. Wasione viongozi wanapowaalika wanapojumuika katika tamasha lao wakajua hao ndio wenye nchi. Hapana, hata sisi tunatokea katika ardhi hii ya Tanzania kama wao ndugu zetu, ila wao kama wao na sisi kama sisi, ila Simba sisi ni zaidi ya wao.
Mategemeo yapoje kuendea michuano ambayo inaenda kufuata, tukianza na ngao ya jamii? Ukiangalia kikosi mmeshakishuhudia tayari kimerejea nchini, na leo kimalizana na hili basi ni mchezo kamili upo kule Tanga. Mmejiandaje mashabiki?
Okay, matarajio ni makubwa makubwa tena sana kwa maandalizi tuliyoyafanya Uturuki, na kikosi kipana na kikosi kikubwa, na kurejeo wa mchezaji wetu mpendwa Miquissone, Luis Miquissone, pamoja kuwa na striker Onana. Tunafurahi na tuna matumaini ndani ya ligi kuanzia siku ya ngao ya hisani na mashindano ya kimataifa na kwenye ligi. Tuna matumaini makubwa kwa sababu tuna wachezaji wenye kiwango cha juu na wenye ubora zaidi.
Itoshe kusema msimu wa sajili wa timu kubwa nne ambazo zimefanyika, tukizungumzia Azam, tukizungumzia Yanga na Simba na Singida, ni mkubwa zaidi, na wote hao lengo lao ni moja tu. Pengine labda unahisi msimu huu utakuwa ni msimu wa aina gani?
Okay, msimu huu ni wa ushindani kwa upande wa Singida, Azam, Simba, hata hizi timu zingine ndogo ndogo tumeona wamefanya sajili ambazo za nguvu bila kujificha, wakiweka hadharani kuhusu wachezaji wao. Kweli mwaka huu kwenye ligi ushindani utakuwa ni mkubwa tena sana, ila kwetu sisi napenda kuzungumza kama mimi mshabiki wa Simba, mashabiki wa Simba wategemee makubwa mwaka huu, tutafanya makubwa kwenye ligi na kimataifa.
Safari ndio imeanza, hebu tulizungumzie hili mapema. Nasikia pongezi nyingi sana kwa uongozi kwa sajili ambazo mmeweza kuzifanya. Je, kwa upande wako hakuna lolote ambalo unahisi aliko sawa, pengine baadaye msije mkaanza kutupiana lawama?
Kwa upande wangu na mashabiki wenzangu, nikipita mtaani na kwenye matawi, wengi wakipongeza, yani katika sajili zote toka walizozifanya Simba Sports Club mwaka huu, viongozi kusema kweli pamoja na bosi wetu Mo Dewji wamejitahidi sana. Tutafika hatua kubwa sana na tumepokea usajili kwa moyo mmoja na dhati, na tunafurahia kwa sajili ya mwaka huu.
Sajili ipi zaidi imekukosha ukiachana na kurudi kwa Luis Miquissone?
Sajili iliyonikosha kumchukua mchezaji kama ambayo tulikuwa tutarajii kwamba atakuja kuchezea Simba Sports Club, mchezaji Onana. Onana mimi upande wangu atatusaidia sana, na yule beki Mkameruni atatusaidia sana. Kusema kweli, kwa hilo wana Simba tunafurahi sana sajili hii, kusajili beki wakati, kusajili kiungo, kusajili mafuadi wa kusaidiana na kina Baleke. Kwa upande wangu mimi na mashabiki wote tuna imani mwaka huu sajili, kusema kweli viongozi wamefanya vizuri sana kusajili wachezaji kwa umakini na ubahili, tunawapongeza sana kwa hiyo.
Nimewasikia mnasema Baleke ndiye ataenda kuwa pinduzi ya Mayele. Unamwona Baleke anamaliza msimu akiwa na mabao mangapi?
Yes. Yeah, Baleke ni mchezaji ni hodari. Baleke Kusema kweli kwa sisi binafsi si kama tunazungumzia kwa sababu mchezaji wetu wa Simba. Ona mwenyewe Baleke kaanzia katikati ya ligi na magoli aliyofikisha. Ona Mayele kaanzia mwanzo wa ligi. Baleke mwaka huu atafanya makubwa, atafanya makubwa zaidi na atakuwa mfungaji bora katika kikosi chetu cha Simba.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.